Hii mambo yote ndio itasongesha nchi yetu mbele, sio siasa ya chuki na vita na uchochezi. Na mimi nataka nimalizie nikisema hivi. Leo ukiangalia Kenya mzima hakuna furaha sana leo, kwa sababu jana tumekuwa na siku mrefu sana. Jana tumekuwa na siku ndefu, na mimi niseme ya kwamba nimekuwa kwa siasa kwa muda kiasi, na mimi sikumbuki kama kuna siku ingine tumepata machafuko kama vile tumepata jana. Ile machafuko ambaye tumepata jana ndio imetuadhiri zaidi tangu mwaka wa 2007, 2008, wakati tulikuwa na kisirani kama hii. I want to say this without any fear of contradiction. Yesterday was a low moment for Kenya. Our country sank. Our country, in the eyes of its citizens, looked so desperate and so bad. Kwa sababu Kenya ni nchi ya demokrasia na tumezoea kuwa na uhuru ambao ni wa kikatiba. Na hakuna mtu ako na nguvu ama nia yoyote ya kuhujumu uhuru wa kidemokrasia. Ni katiba imepeana huyo uhuru. Nobody has the capacity or even the intention to claw back on democratic freedoms guaranteed in our constitution. Iko haki ya kuandamana. Kama hukubaliani na serikali, uko na haki ya kusema. Ukiona serikali kuna mambo imefanya na hufurahii, uko na haki ya kufanya vile. Lakini katiba yetu inasema ukifanya hivyo, ufanye kwa njia ya amani, usiumize mtu mwingine, usichukue mali ya watu wengine ambao hawana hatia, na usiharibu uchumi wa nchi. Kwa hivyo nyinyi mliona mambo yametendeka jana mpaka usiku wa manane kutoka asubuhi. Kuna mtu fulani jana asubuhi alikuwa milionea, by jioni jana ni fukara ya mwisho, hana hata chakula, kwa sababu mali yake yote ile ametafuta akiwa kijana, wakora, wahuni na majambazi wakijisingizia ya kwamba wanatafuta haki zao za kibinadamu, wameenda pale, wamevunja maduka, wameumiza wananchi, wamebaka wanawake, na hiyo haina uhusiano wowote. Hayo mambo ya fujo na uhalifu hayana uhusiano wowote na demokrasia ya kujieleza ama haki za kibinadamu. Na mimi nataka niseme hivi nikiwa hapa Matungulu. Nimesema nimekuwa kwa siasa kwa muda na nimekuwa kiongozi kiasi. Kabla sijaingia kwa hii kazi, mimi nilikuwa waziri wa usalama wa taifa. Kabla sijakuwa waziri, mimi nilikuwa senator kwa miaka 10 na. So nimekaa kaa hii area. Na kabla sijaingia siasa, nilikuwa nafanya kazi zingine za kujenga taifa. Yesterday was the most unfortunate day since the 2007-2008 post-election violence. Na tuko na maswali tungetaka tuulizane. Tungetaka kwanza, mimi nashukuru ule bishop ameomba hapa, nimemsikiza maombi yake. Na nimesikiza makasisi wengine na maaskofu na viongozi wa dini zingine ambao wamekuwa wakiombea taifa letu la Kenya, wakiombea amani, wakiombea uwiano, wakisema ya kwamba hata kama tuko na matatizo tujaribu kufanya mazungumzo na kusikizana bila kuumizana.
Na mimi nawapongeza viongozi hao wa dini ambao wako na uzalendo wa kujua ya kwamba nchi yetu ya Kenya ndiye kwetu, hakuna pahali pengine pa kwenda hii nchi yetu ikichomeka. Tafuta watoto wadogo wanaweza torokea nchi zingine. Sisi watu wazima especially, it is not possible kuhamia hata ukiwa mkimbizi. Wherever you go will never be your home. Lakini tunajua kuna viongozi wa dini wamechochea vijana wakiwaambia mko na haki ya kufanya kila mnaweza, kila mnataka, mko na haki, mko na uhuru, fanyeni vile mnataka, kuna mtu ya kukuzuia, hata polisi asikukanyange karibu na wewe, na kutumia vyeo vyao kama watu wako na ushawishi kwa jamii. Wakachochea vijana, ile ilitendeka jana ikatendeka. Swali, ningetaka hao viongozi wa dini ambao walichochea vijana wakiwaambia uhuru wenu hauna mipaka, unaweza fanya chochote unataka, hawa viongozi watueleze kama hiyo maneno ilifanyika jana ndio walikuwa wanataka ifanyike. Manyumba ya watu kuvunjwa, mali ya watu kuporwa, wasichana na wamama kubakwa, vituo vya polisi kuchomwa, bunduki kuibiwa, kotini unachoma kotini. Badala ya kusema mambo yako, uko na shida na hii, hautaki vile polisi wamefanya, tunataka hii hatua ichukuliwe, alafu unarudi nyumbani. Inakuwa ni siku ya kupora, kuharibu nchi, kuumiza wananchi. Watu wa magazeti wengine, sijui kama ni wote, wengine walikuwa wanasherekea. Sijui kama yale yalitendeka ndio mlikuwa mnataka ifanyike. Iko vile vile mabalozi na wawakilishi wa nchi za kigeni hapa Kenya, ambazo ni nchi marafiki wa Kenya, ambao pia kwa sehemu zao walichochea vijana wetu na kuwaambia uhuru wako hauna mipaka. Na hiyo maneno ndio imesababisha pia mabalozi watuambie yale mambo walikuwa wamechochea, kama ile ilitendeka jana ndio walikuwa wanaita maandamano ya amani na ndio walikuwa wanataka itendeke. Mimi nataka niwaambie wananchi kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Rais William Ruto, yale ambayo yalitendeka katika nchi yetu jana, serikali yenu ambayo mumechagua itafanya bidii na juhudi zote kuhakikisha wote ambao wamehusika watajibu kwa mujibu wa sheria. Ya pili, ile mambo ilitendeka jana, tutafanya juu chini, mbele, nyuma, kushoto, kulia, kuhakikisha kwamba hayo maneno ya fujo na vifo na uporaji hayatarudiwa tena katika mchanga wa Kenya. Sijui kama tunaelewana. Those who are telling us that freedom is limitless should understand that your freedom to punch aimlessly in the air stops where my nose starts. Na mimi naielewa katiba. Mimi naielewa katiba kuliko watu wengine wanapiga makelele pale. Kama uko na uhuru wa kutupa ngumi hewani ovyo ovyo, huo uhuru unaishia mahali pua yangu inaanzia.
Once you reach my nose, your freedom to punch aimlessly in the air stops there. Sijui kama tunaelewana. So we will make a lesson on accountability on what happened in Kenya. Na msiwe na wasiwasi. Kama kuna polisi pia alitumia nguvu kupita kiasi, atashughulikiwa. Lakini mliona wengine polisi wakipigwa na police station ikichomwa na bunduki zikiibwa. We will also protect those police officers against attacks by people who do not understand the limits of freedom. Huwezi kuwa na uhuru wa kufanya chochote, hata ukiua your neighbor, ukichukua mali yake, ukimuumiza. So I want to assure you, yesterday was a low moment for our country. We will make sure it doesn't happen again. Never again. Na usiniulize serikali itafanya nini. Jana, kwa sababu polisi wengi walikuwa wamewekwa uoga na magazeti na wachochezi wengine, oh, wacheni wananchi wafanye vile wanataka. Mliona nini ilitendeka. Next time we will treat anarchy at source. Hatutangojea shida ifike kwako ikuumize. We will treat it at source. Na tutatumia sheria. Hatuna shida na uhuru wa kuandamana, uhuru wa kusema lolote, uhuru hata wa kutofautiana na serikali. Lakini tofauti na kukuwa na tofauti na serikali sio leseni ya kuvunja duka ya mtu, ya kuua mtu, ya kubaka wamama. We will treat anarchy at source. Hakuna tofauti ya kazi zingine zimetendeka jana na wale magaidi wa Al-Shabaab. There is no difference. So the same way we go for Al-Shabaab at source, this time round we cannot allow Kenya to descend into chaos as we watch. Kama hiyo ita affect umaarufu wetu wale ambao tumechaguliwa, so be it. But the security of Kenya comes first. Sijui kama tumeelewana. Mungetaka nchi yetu ikae na amani ama mungetaka vita kama ile mliona jana? Ati wananchi wanauziwa hofu mpaka wanakuwa mahabusu katika nchi yao. We will deal ruthlessly with anarchists and people pretending to use the constitution to advance anarchy, criminality and terrorism. Acha niachie hapo. Yeah. Mambo ya security sio ya kutafuta naye kura. Yeah, tafuta kura na mambo ingine. William Ruto akisema atajenga masoko 15, useme wewe utajenga 30. Ama namna gani? Akisema anataka kujenga hospitali 5, wewe useme utajenga 10. Hiyo ndio siasa. Mambo ya usalama wa taifa is not negotiable. Sio ya siasa. And if our measures to keep Kenya safe and stable will cost us popularity, so be it. Because the security of the people of Kenya comes first. Kufika hapo ni washukuru. Wacha mimi niseme ya kwamba nimefurahi sana kufika hapa, na mimi ningetaka kurudi hapa Matungulu. Nirudi nisirudi? Nimekaribishwa hapa. Wakati rais anakuja, hata mimi nikuje na yeye. Wangapi wananikaribisha hapa Matungulu jameni? Hey, mko serious eh?